Kila mmoja mkiwa kwenye ndoa mnakuwa watu wawili, kila mmoja ni jukumu lake kuhakikisha huu mwingine anafurahia haya maisha mapya ambayo umeenda kuanzisha. Hiyo sio kwa mastaa tu, hiyo ni kwa mtu yoyote. Mimi ninavyofahamu katika hii dunia, mitihani mikubwa ni mitatu. Kuwa na pesa ni mtihani na kukosa pesa ni mtihani vile vile. Ukiwa na riziki, riziki inavyozidi kuwa kubwa utakutana na changamoto nyingi, na ukiwa na riziki pia huna, pia changamoto ni nyingi. Ukipata mtoto, inaweza kuwa na mtoto kukaleta changamoto nyingi, na ukikosa mtoto pia kunaweza kuleta changamoto. Na ndoa pia ziko hivyo hivyo. Hakuna ndoa ambayo haina changamoto. Kuoa kuna changamoto zake, lakini kutokuwa kwenye ndoa pia kuna changamoto. Kwa hiyo kila kitu kina mtihani wake. Kwa hiyo sio kwa mastaa tu, hiyo ni kwa watu wote, na hata vitabu na maandiko yanatambua hiyo. Kwa hiyo la kwanza ni kujua kwamba kwa wenzetu Waislamu mtu anapooa anakuwa amekamilisha nusu ya dini. Umeona? Kwa hiyo ni sehemu kubwa sana kukamilisha nusu ya dini, ni sehemu kubwa sana ya imani.